Kuangazia utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku huu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tuanze utabiri kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini kwa upande wa pwani ya kaskazini na ukitokea kusini mashariki kwa upande wa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na upepo mkali. Kwa upande wa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini mashariki kwa upande wa ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, lakini ukitokea kusini kwa upande wa ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na upepo mkali. Hivyo Mamlaka ya Tanzania inapenda kutoa angalizo la matarajio ya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa, hususan kwa upande wa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Tafadhali chukua tahadhari. Kiwango cha chini kabisa cha joto la juu bado kinatarajiwa kuendelea kuwa nyuzi joto 5 katika mkoa wa Mbeya ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho katika mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpenzi mtazamaji, tumalize utabiri huu kwa kuangalia utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini, tukianza siku ya kesho kutwa. Kutoka Mamlaka ya Tanzania tuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.